To these high-performing students from Kokwa Island in Lake Baringo are currently stranded at home as extreme poverty prevents their transition to grade 10 despite their excellent national exam results. Top candidates like Zephania Lakae have swapped their classroom for dangerous fishing expedition in crocodile-infested waters in order to support their families. Michelle Mwangi tells us more.
At Kokwa Island in Lake Baringo, the story of resilience and shattered dreams unfolds through the life of Zephania Lekae, a bright pupil who performed exceptionally well in the recently released grade 9 examination. Zephania, who attended Kiserian Primary School, an area long affected by insecurity and banditry, scored 52 points, making him one of the top performers in the area.
Kuna pesa za kutosha ya kuenda sasa mashule. Sasa mwana mzazi anaweza fanya hapa juu chini, anapata pesa ambazo hazitoshi. Kama sasa anaenda kuosha manguo na kazi zingine hapo, na sasa hizo pesa anapata ni za kukula tu, hazitoshi sasa za shule.
Instead of transitioning to grade 10, he spends his days fishing on the lake using makeshift raft boats, risking encounters with crocodiles and hippos.
Kazi yangu ilikuwa ni kuja tu kutupa maneti na kutoa samaki. Sasa hizo samaki yenye nasapata naleta nyumbani inakuwa mboga.
A similar fate has befallen Kiprop Lenapunya, another bright learner who also scored 52 points and was expected to join Tenges High School.
Na wenzangu washaenda, mimi ndio niko nyumbani tu. Na feel vibaya sana wanafunzi wengine wakienda na mimi niko nyumbani. So mi hapa nyumbani niko tu naenda fishing, naenda pengine kuna siku yenye napata na kuna siku yenye siwezi faulu.
According to residents of Kokwa Island, at least 5 students who passed their grade 9 examinations have not joined secondary school due to lack of school fees, while more than 10 others who qualified for different schools are still at home.
Wanafunzi wengi ambayo wamekaa wanakaa kwa nyumbani na wengine wanapoenda sasa kusoma na hao wengine wako nyumbani, unapata ni challenges hata kwa akili yake ako na mawazo mingi.
I feel bad teaching a student up to grade 9 and then these students fails to transit to grade 10 due to lack of school fees.
Residents are now appealing to the government and well-wishers to intervene urgently and support needy learners so that they can join secondary school and secure a brighter future. Michelle Mwangi for TV47.